Sababu ilikuwa tu urafiki. Yeah, then aliniita kwa project ya Salome. We were just friends. Tena tulikutana kwa airport. I was going to SA, he was going somewhere else. He was going to the US. Tukakutana airport. Akaambia, "You know, I miss oh, long time." Nikamwambia, "Yeah, we need to meet for I have this project." Nikamwambia, sikujua kama yuko serious, nikajua tu muongo. So nikamwambia, "Ah, hapana." Kaambia, "Nipe namba yako basi." Nikamwambia, "You will find it." So mimi nilikuwa nachelewa ndege, nikapanda kwenye ndege nikamwacha airport. So then nilivyokuwa SA akaanza kunitext, "You know, I'm serious. I actually want us to work together." So when I came back tukaonana, tukadiscuss. So ilikuwa tu hiyo period hivyo, yani hivyo, and it happened.
Mpaka mkajikuta mmekuwa wapenzi tena.
Yes.
At that time alikuwa na nini, hukumuuliza vipi kuhusu Zari, mbona unataka kunidate na bado uko na Zari? Ulimuuliza? Na alikwambia nini?
Nilimuuliza, akasema Muislamu anaweza kawa wake wengi.
Na wewe ukakubali. Uko radhi kuolewa mke wa pili, wa tatu, wa nne?
Yeah, hata kama ikitokea nimeolewa mke wa kwanza, then ikitokea maybe mwanaume anataka kuongeza mke mwingine, I'm okay with that.
You're okay with that?
Awe tu yani nijue reason na nini.
So you are willing to share. Ulikuwa tayari kabisa kushare wewe, kumshare Diamond na Zari na wengine. Ulikuwa radhi kabisa wakati uliporudi?
At that time, yeah, nilikuwa tu sawa. I can say kwa sababu ni kitu ambacho nimeshakipitia. So hata nikideny now itaonekana so you did it already.
Inazungumza, yani inagusa roho. Napenda huyo mtoto jinsi ulivyombeba, yani it's so real.
Asante.
Kwenye mgongo kwenye video hii.
Asante.
Kitu gani ambacho, advice gani ambayo utampatia mtoto wako atakapokuwa mkubwa, especially kuhusiana na relationships?
Kwanza kabisa we don't know what the future holds, lakini kwanza kabisa nitakuwepo kwa sababu kama mama wake ameshapitia vitu vingi, kwa hiyo nitamguide vizuri sana na yeah, no, sana sana tu ni kumwamini Mungu. Ukishamwamini Mungu, I believe atakuja to the right partner. So yeah.
Alright. Najua kwamba kwenye DM yako Instagram huwa unakutana na message nyingi sana.
Sana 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 sana.
What's the weirdest message ushaipokea ambayo yani ilikushtua kidogo ama ilikushangaza?
Hakuna the weirdest, lakini kuna tu watu ambao wanapenda kutuma picha za sehemu zao za siri.
Hey!
Sipendi hiyo tabia. I get so uncomfortable every time ninaona. Kwa I think that's kitu tu ambacho kinanifanya niwe uncomfortable, kwa sababu ukishaona, like, Mungu wangu, you just go and block. Kwa hiyo don't send, guys, don't.
Aha. Kuna ma celebrity labda ambao huwa wanatumia njia ya DM kukutongoza?
Wako labda wengi wengi wakiwa wa nje, kwa sababu najua kama Dar es Salaam mtu anaweza tu akatafuta namba yangu akaipata.
Kenya?
Kenya, imagine sijawahi kutongozwa na mwanamuziki, maybe celebrity wa Kenya.
Nani ambaye anapenda sana kuingia kwenye DM yako?
No way.
Alright. Msanii gani wa hapa nchini Kenya ambaye unakubali sana uimbaji wake na uandishi?
I can say kuna nyimbo, siwezi nikasema msanii hivyo, lakini kuna nyimbo ya Otile, Chaguo la Moyo ile, na anaitwa ni Tina Tina Pe?
Sana Ipe Itande.
Sasa na Ipe.
Aha.
Napenda ile nyimbo Chaguo la Moyo. Kwa hiyo I think it's one of my favorites.
Aha. Alright, nitakutafuta kwenye Mseto East Africa kwa sababu ya muda. Utakuja kuongea zaidi kwenye Mseto East Africa Citizen TV.
Yes, thank you guys.
Neno lako la mwisho kwa mafans wako unawaambiaje?
Asanteni sana kwa kunipenda. Thank you guys for believing me. Thank you guys for always being here for me. Mungu awazidishie sana na awalipe. I love you guys so very much.
Alright. Hamisa Mobetto kwenye Mseto, kama ulivyomsikia mtu wangu amekuwa na hayo ya kuweza kuzungumza kwa siku hii ya leo. Kama kuna yale ambayo unahisi kwamba ameacha pembeni, kumbuka kunicheck kwenye Twitter.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.